Tumsifu Yesu Kristu. Msikilizaji mpendwa wa Redio Mbiu Sauti ya Faraja, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu sana katika kipindi cha Historia ya Kanisa, kipindi ambacho tunapata simulizi ya majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Baba Askofu Method Kilaini yuko hapa kutupatia simulizi ya majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Kwa kipindi kilichopita, msikilizaji, tulifahamu jimbo Katoliki la Tunduru Masasi kwa mwaka wa 2018 na tukafungua ukurasa mpya wa jimbo Katoliki la Lindi. Na kwa sasa, msikilizaji, juma hili tunaendelea kuifahamu seminari ya Namupa na kuzifahamu huduma nyingine za kijamii. Karibu sana msikilizaji, uandike ujumbe wako kupitia 0786 34 5393, bila kusahau kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu na ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Maria Tanzania. Ninayekukaribisha msikilizaji katika kipindi hiki, langu jina ni Patrick Pascal Tibanga. Karibu sana, tusafiri pamoja. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume, heri ya mwaka mpya.
Asante sana, heri na sikukuu zote na hongera kwa kuingia mwaka 2021.
Karibu sana katika kipindi cha historia ya kanisa kwa juma hili tunapoendelea kulifahamu jimbo Katoliki la Lindi. Awali ya yote, karibu tufungue kipindi kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba uendelee kutufungulia akili yetu tuweze kuelewa jinsi unavyofanya kazi katika historia na jinsi unavyotutumia sisi kama vyombo vya kuleta neno lako na kulipeleka kwa wengine. Tutambue kila mara kwamba inatubidi tuwe vyombo vilivyo vizuri, vyombo vilivyo viaminifu na vyombo vinavyofanya kazi ya kueneza ujumbe wako, na tulishike kwa nguvu zote, kwa ari yote, ili neno lako lifike kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina. Asante sana Baba Askofu Method Kilaini kwa sala hiyo ya kutufungulia kipindi. Karibu tumjuze msikilizaji yule ambaye huenda tukuwa naye kwa vipindi vilivyopita mpaka juma hili tunapoanza kuiangazia seminari ya Namupa kwa jimbo Katoliki la Lindi.
Katika vipindi vilivyopita tuko bado kusini, katika himaya au katika sehemu iliyoinjilishwa na Wabenediktini, shirika la Wabenediktini walioanzia Dar es Salaam, lakini hasa kwa namna ya pekee baada ya vita vikuu vya kwanza waliporudi wakajikita kusini, ukianzia Mbinga, Songea, Njombe, Mtwara, Lindi na Tunduru Masasi. Na katika sehemu hiyo ya kusini baadaye ilikuja kumegwa katika sehemu mbili, sehemu ya kusini magharibi chini ya Peramiho ambayo ndiyo Songea, na kusini mashariki chini ya Ndanda ambayo ndiyo Mtwara. Sasa tuko katika kipande cha Ndanda, kipande cha Mtwara ambayo kule tumemaliza tayari jimbo la Mtwara ambalo tuliona lilivyoanza kama Abasia Nullius ya Ndanda ikichukua sehemu yoyote. Baadaye tukaona ikakatwa ikaunda jimbo la Nachingwea ambalo baadaye ilikuja kufutwa na kuunda majimbo mawili, jimbo la Tunduru Masasi na jimbo la Lindi. Tumemaliza jimbo la Tunduru Masasi, sasa tuko katika jimbo la Lindi, na katika jimbo la Lindi tayari tumeshaona uinjilishaji ulivyoanza hasa kule Nyangao katika mwaka 1896, na hasa tukaona kwa namna ya pekee sehemu ya Kipatimu pale Kilwa, ambapo kwa kweli ni kituo kikubwa cha biashara wakati wa Waarabu, na ni kituo kikubwa ambapo kwa kweli Uislamu kwa namna hiyo umeshajikiti sana, lakini bado hata hivyo Ukristo umeweza kuingia pale katika parokia ile ya Kipatimu na ikaweza kutoa mapadre wa kwanza na mapadre wazuri sana. Monsinyori mmoja amekuwa makamu wa askofu, mwingine ni Monsinyo Mbiku, mwingine akawa askofu wa Mahenge. Hivyo tunaona wote waliotoka pale katika parokia ya Kipatimu katika mazingira yale magumu imekuwa mzuri. Na unakuta wengine kama Monsinyo Mbiku, unakuta ndugu zake ni Waislamu, ndugu zake walikuwa ni Waislamu, lakini yeye Wakaweza kuongoka na kuweza kuwa sio tu Mkatoliki bali Mkatoliki wa mstari wa mbele.
Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini kwa utangulizi huo kwa wapi tuliishia. Na tunapoendelea na seminari ya Namupa, kabla ya kuendelea na seminari ya Namupa, umetuambia Monsinyori Deogratias Mbiku alikuwa ni wa upande wa Uislamu. Pengine ningekuwa naye au ningempata kufahamu zaidi ilikuwaje mpaka akaenda upande wa pili na kuchuchumilia wito wa upadre. Pengine kuna lolote ambalo unalijua kuhusiana na hilo? Alipata ruhusa kutoka kwa nani na wazazi au kumwekea kipingamizi?
Kwa kweli nilijua hilo kwamba alikuwa anatoka katika familia ya Waislamu. Alikuja kujaje kama aliasi ruhusa, sijui kama alipewa kiasi gani. Nadhani hiyo ndiyo kazi nitakupa katika kipindi cha maswali na majibu. Nije nikuulize, ulimpigia Monsinyori Mbiku? Nitakupa simu yake, umpigie, umueleze, umuulize kabisa ile swali. Siku moja tukienda kwenye kipindi cha maswali na majibu, uje utuambie vipi huyu Monsinyori Mbiku aliingia ingiaje Ukristo, na sio tu kuingia Ukristo, mpaka aingia seminari, mpaka akaingia seminari, mpaka akawa padre.
Naam. Naam. Itabidi nimtafute kwa hilo. Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini. Karibu sasa tuendelee na hii seminari ya Namupa.
Seminari ya Namupa niliongea wakati naongea juu ya Mtwara, kwa sababu ilipoanzishwa ilianzishwa kama seminari ya Abasia Nulius ya Ndanda. Ilianzishwa kama Abasia Nulius ya Ndanda, na kwa namna hiyo tuliongelea kule, na alitumwa kwanza Padre Fintan Schneider, wakati huo akiwa paroko wa Namupa, wakampa na juhudi vile vile na jukumu la kuanzisha vile vile pale seminari. Hivyo kwanza mwanzoni hii Namupa, nani, shule ya Namupa ilikuwa kama shule ya kati mpaka darasa la 5 hadi la 8. Ni nyakati zile na shule za kati zilikuwa zinajulikana kama middle school. Yaani middle school ilikuwa ni kama neno la Kiswahili kabisa.
Ndio.
Ukisema middle school ni kama unasema Kiswahili. Shule za kati ilikuwa haitumiki. Tunaitumia sasa sisi kwa kutaka kutafsiri. Lakini wakati ule hata mtu, hata bibi yangu alikuwa anasema yule anasoma middle school. Middle school ilikuwa ni kama nini? Ni kama Kiswahili. Sisi ndio tunafanya shule ya kati, shule ya msingi. Hiyo ni sisi tumekuja sasa kulifanya hivyo.
Kama ilivyo kwa huku Bukoba, sehemu nyingi wanasema center.
Center. Center ni center bana, ni center ni sema kusema kituo sasa ieleweki. Lazima useme, kusema center hapo wanaelewa. Ile ni center pale. Nakwenda center hapo najua nakwenda center mahali fulani. Nasema nakwenda kituoni, hawakuelewi. Na hivi ilikuwa inaitwa middle school. Ndio ilikuwa inaanza darasa la 5 mpaka la 8. Na baada ya darasa la 8 wanafunzi walitumwa Kigonzera, Peramiho kwa ajili ya masomo ya sekondari. Mwaka 1951 majengo yaliongezwa na vile vikaanza kutoa masomo ya sekondari hadi kidato cha 4. Hata hivyo, hadi mwaka 1976 seminari ilipokea watoto wa darasa la 4 na kuwafundisha hadi kidato cha 4. Hivyo ilikuwa inafanya kazi ya middle school au shule ya kati na kazi ya sekondari. Na baada ya kidato cha 4 wanafunzi waliofaulu na bado wanapenda wito walitumwa seminari Likonde, Songea au Mafinga au seminari ya Mtakatifu Petro kule Morogoro kumalizia masomo kabla hawajaenda wapi? Kabla hawajaenda seminari kuu. Kwa sababu ilikuwa wakati huo ilikuwa tayari lazima uwe umemaliza kidato cha 6 kuweza kwenda seminari kuu. Na mwaka 1987 seminari ya Namupa ilianza kidato cha 5 na cha 6. Hivyo ndio maana yake hapo ikafanya nini? Ikapanda kidogo sana. Na seminari ya Namupa inahudumia hadi leo jimbo la Lindi, jimbo la Mtwara na jimbo la Tunduru Masasi. Na hadi mwaka 1993 seminari ya Namupa ilishatoa mapade 81. Nilikuwa na takwimu za mwaka 93, ilikuwa imeshatoa tayari mapade 81 kwa ajili ya majimbo hayo matatu, na mapade wawili kwa ajili ya shirika la Wasalvatoriani. Na padre wa kwanza wa jimbo la Lindi ni Padre Thomas George Munyuku. Alipata daraja la upadre tarehe 2 Septemba mwaka 1965. Hivyo naona nawatia mapadre wa kwanza ili ulinganishe mwaka 65.
Ndio. Naam.
Na utume wako wa kwanza ulikuwa kuwa mkufunzi na mlezi katika seminari ya Namupa ambapo alikaa sana 66 mpaka 70. Hiyo ni seminari ya Namupa ambayo kwa kweli nimeiona nirudia hapa tena kwa sababu sasa hivi katika jimbo la Lindi, ingawa tuliongelea kidogo katika jimbo la Mtwara, ili Walindi wasio wakasema mbona umesahau seminari yetu, si ya Mtwara bwana, ile ni ya Lindi. Sawa, nimekubali hii ni seminari ya Lindi sasa, ila ilianzishwa na Ndanda ambayo ni Mtwara. Halafu lakini walipokata wakaikatia wapi? Wakaikatia Lindi.
Na pengine huyu padri wa kwanza aliyepatikana mwaka 1965, pengine una historia yake, labda yupo mpaka sasa hivi ama?
Kwa kweli inawezekana, lakini uwezekano sio mkubwa sana wa kuwepo, lakini naweza nikaicheki kwa sababu bahati nzuri mwaka tulipokuwa tunaadhimisha miaka 100, miaka 100 ya upadre, tulitengeneza kitabu cha mapadre wote wa majimbo yote ya Tanzania.
Ndio.
Hivyo sasa hivi ukiuliza padre wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wangapi wanaishi kila jimbo mpaka mwaka 1918 au 17 na wafahamu.
Na pengine mwaka 1965 mpaka leo 2020 bado ni miaka 55.
Sio miaka mingi sana, inawezekana akawepo, lakini kama hayupo ameshakuwa mzee ya kutosha.
Ndio.
Ameshakuwa mzee ya kutosha kwa sababu mimi nilipata 72, tofauti sio kubwa eh.
Naam.
Na bado nagonga. Nilipata upande mwaka 72 bwana. Ingawa nilikuwa na miaka 23. Sidhani kama yeye alikuwa na 23. Yeye alikuwa na zaidi ya hapo
Hapana. Ndio. Shukrani sana. Karibu tuendelee kuzifahamu huduma za kijamii sasa.
Sasa huduma za kijamii zinazotolewa katika jimbo la Lindi, hasa tukienda kwa upande wa elimu. Katika misioni ya kwanza wamisionari walifungua shule za vijijini kila walipoweza. Walipokuwa wanakwenda katika mahala wanafungua shule za vijijini. Walikuwa wanaziita bush schools. Sasa nilijaribu kusema bush schools, sasa kuita shule za kichaka haiwezekani. Hawa tunaita shule za kichaka, hiyo tunaita shule za vijijini.
Ndio.
Tunaposema shule za vijijini ni zile walizokuwa wanaita bush schools. Maana yake ni shule ambayo sio shule rasmi. Ni shule ambayo labda ilikuwa inafika darasa la pili au inampa mpaka darasa la pili la tatu hivi. Basi la nne ilikuwa ifiki. Ikifika darasa la nne hapo inakuwa shule ya msingi tayari. Hivi ilikuwa ni, yani ilikuwa ni vidudu, lakini zaidi kidogo ya vidudu. Zaidi kidogo ya vidudu.
Ya kupeana elimu zaidi namna ya kusoma na kuandika.
Kusoma, kuandika na kuhesabu. Hasa vile vitatu. Kusoma, kuandika na kuhesabu. Na wakati huo natumia fursa hiyo kuwafundisha vile vile mambo ya dini. Na shule hizi zilileta elimu ya mwanzo, hivyo ilikuwa ni rahisi sana, walau watu hawakuwa ngumbalu. Yaani wapata wanaita nani shule ya ngumbalu, yani ya kujifunza nani kusoma na kuandika na nakumbuka walipoanza shule za ngumbalu wanasema ndizi ni chakula kizuri kanaleta pesa pia. Pesa pia ilikuwa ni vigumu kuweza kutamka pia. Wanasema pia. Pesa pia.
Anaiunganisha.
Anaiunganisha hapo hapo. Shule kadhaa hizi ziliendelezwa mpaka kufika kiwango cha shule ya msingi, maana yake mpaka darasa la 4. Na katika misioni ya Mbekenyera, Mnero na Nyangao zilifunguliwa shule za kati ambazo zilikuwa zinafika mpaka darasa la 8. Na ukimaliza darasa la 8 wakati ule, nakwambia miaka ya 50 na 60, ulikuwa msomi, ndio unakwenda kupewa kazi ya ukarani kule serikalini, kwa sababu wakati wa ukoloni kazi zile kubwa kubwa zilikuwa za wazungu na zilizofuata fuata zilikuwa za Wahindi, na Waafrika walikuwa wanakuwa karani, unakuwa sijui mgambo, unakuwa yani polisi, sio polisi sawa sawa, ni mgambo. Daraja ya Mwafrika ilikuwa karibu ni mgambo hivi. Hivyo kwa kweli ulikuwa unapata kazi hiyo, na ukishamaliza darasa la 8 ulikuwa unapata elimu nzuri sana na ilikuwa inaendelea vizuri sana. Jimbo la Lindi lilipokuwa linaadhimisha miaka 100 ya Ukristo mwaka 1994, lilikuwa licha ya seminari Namupa lilikuwa na chekechea 44 zenye watoto 3041. Vyuo vya maarifa ya nyumbani kwa ajili ya wasichana 4 ambavyo vilikuwa Kipatimu, Mnero, Mtua, Nyangao, chuo cha makatekista Murumba kule Mnero.
Hivyo kilikuwa na tayari na shule kadhaa ambazo zilikuwepo na zinafanya kazi licha ya shule za msingi ambazo zilikuwepo. Hii ni kutoka katika mrejesho wao wa yubilei.
Na shule za chekechea zenye watoto 3,000 inamaanisha shule za chekechea 44 watoto 3,000 inamaanisha waliitikia sana.
Hey, manake zilikuwa zinajaa kabisa. Zilikuwa zinajaa kabisa kwa sababu ni wengi. Ni wengi.
Ndio.
Na katika afya baadaye nitakuja kutoa kabisa yote kabisa na shule za msingi na kila kitu. Juu ya afya mwaka 1932 hasa katika afya walichangia sana na wanaendelea kuchangia sana. Mwaka 1932 wamishonari wa Benediktini walijenga zahanati ndogo na chumba cha kuzalia hapo Mnero, na aliyekuwa kiongozi wake ni Sister Yovina akisaidiana na Bwana Conrad Laulao, huyu alikuwa Mwafrika huyo. Wakajenga chumba cha nani cha maternity, yani chumba cha akina mama fanya nini, kujifungua, kwa ajili ya akina mama kujifungua. Na maendeleo makubwa ya Mnero yalifanywa mwaka 1940 Askofu Victor alipojenga hospitali kubwa hapo Mnero. Mnero kuna hospitali nzuri. Mwaka 1952 hospitali ilifunguliwa, alimuomba Dr. Laida Staring kuisimamia. Dr. Laida Staring. Na Dr. Laida Staring huyu labda ni vizuri kusoma historia yake. Yeye nadhani alikuwa Mwanglikana, hakuwa hata Mkatoliki.
Ndio.
Lakini alikuwa mtu mashuhuri sana aliyependa dini yake na aliyekuwa daktari maarufu sana kule kusini. Alikuwa maarufu hivyo kiasi kwamba baadaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimpa awe waziri wa afya. Alikuwa waziri wa afya wakati wa Mwalimu Nyerere, na amesaidia sana mahospitali ya misioni kwa sababu alijua shida zake na alijua namna ya kuyasaidia. Na hasa wakati ule, mimi nakumbuka kitu kimoja, unajua ndio wakati hapo chama kilikuwa kinachukua hatamu. Unajua zimepita vitu vingi eh?
Ndio.
Kile chama kile cha tano na baadaye CCM kilikuwa kinachukua hatamu. Sasa wakaanza kuleta vurugu katika hospitali. Anakuja mwenyekiti wa chama kutoka kijiji pale, anasema sasa hivi nahitaji wanafanya kazi wote, anataka wote na manesi na madaktari watoke hospitalini waje kufanya nini? Kufanya mkutano. Nilikumbuka hapa Bukoba katika hospitali ya Rubia miaka hiyo.
Ndio.
Ilikuwa fujo kweli miaka ya 70. Na Sterling pale alipokuwa waziri akasema mimi sitaki kusikia. Hospitali ni sehemu ya kazi na ni huduma muhimu sana ambapo tunahudumia wagonjwa. Huwezi kwenda pale ukasema chama kimechukua hatamu, unamtoa daktari katika chumba cha kupasulia wagonjwa ili kusudi aje kusikiliza, haiwezekani. Akasema marufuku. Kama unataka kusikiliza wafanyakazi kuja baada ya kazi au kuja siku ambayo hakuna kazi, lakini siku ya kazi uache watu wafanye kazi. Alitusaidia sana Sterling. Nakumbuka ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu.
Sasa yeye alipewa waziri bila ya kuwa amepitia kwenye masuala ya ubunge, alipewa pewa vipi au kipindi hicho waziri ilikuwaje?
Nadhani mawaziri walikuwa wanaingia ingia tu. Sasa hapo umeniuliza swali la kisiasa ambalo kwa kweli nitakwenda kuliuliza. Siku hizi hawezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Lakini pale niliona walikuwa wanakuwa mawaziri tu. Walikuwa wanapewa uwaziri. Walau yeye alipewa uwaziri. Sidhani kama aligombea kule kusini na akapita. Ilikuwa vigumu sana, lakini kwa sababu alikuwa anajulikana sana, hivyo nitakuja kuuliza kama alikuwa mmoja wapo wa wabunge wa kusini. Pia kinachojua vizuri sana wakati nilikuwa Bukoba, najua sikuwa kusini.
Ndio.
Mimi nilimuona kama waziri. Sasa kama alikuwa mbunge, umeniuliza swali nzuri sana. Nadhani na wewe studio tulifanyie kazi na wewe vile vile. Wewe ndio uulize. Uulize swali moja. Wakati ule mawaziri ilikuwa lazima wawe mabunge? Hivyo naomba na watu wanasikiza, najua kuna wataalamu wa siasa pale.
Naam.
Zile nyakati za tano, je, ilikuwa lazima waziri awe mbunge au walikuwa wanateuliwa tu? Hiyo nadhani hiyo swala nisije nikasema uongo hapa. Mimi uongo sipendi. Kama sijui nasema kweli sijui. Kwa kweli, lakini nataka kusema ni kwamba kweli alitusaidia sana. Hakuwa na siasa za longolongo. Hakuwa na siasa za longolongo.
Ndio.
Na wakati ule walikuwa wameanzisha shule ya wauguzi na wakunga pale. Na hata hivyo mwaka 1953 kwa sababu ya hitaji kubwa kitaifa, shule hiyo iligeuzwa kuwa chuo cha waganga wasaidizi.
Assistant medical officer tulikuwa tunawaita waganga wasaidizi, ambapo siku hizi ukisema waganga wasaidizi hawapo, ndio naita clinic officer sasa.
Ndio.
Lakini clinic officer wako juu zaidi kidogo. Unajua kwanza ilikuwa ni waganga wa kijijini wale rural medical aid, alafu ukaona kuja kwa assistant medical officer.
Sasa hivi naam.
Ukitoka hapo unakwenda kwa madaktari. Au unaita mganga msaidizi.
Sifahamu hiyo clinical officer kwa Kiswahili.
Basi sasa hapo tutakuja kujua baadaye. Lakini ndio wakaanza chuo cha waganga wasaidizi. Waganga wasaidizi. Na kwa sababu ilikuwa hospitali pekee kwa wilaya ya Liwale Nachingwea na Lindi vijijini, Dr. Salim alisaidia kufungua zahanati na Njota kule Masasi na Ndembo kule Tunduru, Mnyamba kule Newala kule Mtua, Mkowe, Londo kule Lindi vijijini, Kilimarondo, Lonja, Marambo kule Nachingwea na Lukuledi kule Masasi. Unaona,
Ndio.
alifungua kweli katika sehemu mbalimbali vituo. Yaani yeye kabisa pale walimwamini, askofu alimwamini, na kwa kweli akaanza kufanya kazi kubwa sana yeye mwenyewe kwa kutafuta nyenzo. Maanake alitafuta, aliomba na hela za kufungua hivi vituo vyote, kwa sababu ilikuwa ndio hospitali yenyewe pekee ya wilaya. Na Dr. Starling alipofanya katika hospitali ya Mnero kwa miaka 15, kama nilivyosema, baada ya pale alikuwa waziri wa afya katika serikali ya Mwalimu Nyerere kwa miaka kadhaa kabla hajastaafu. Hospitali nyingine ambayo inajulikana sana ni ile ya Kipatimu. Ilianza kama zahanati kwa wagonjwa wa ukoma mwaka 1929 ikiendeshwa na Padre Werner Huber, na mwaka 1961 ikapanuliwa na kuwa hospitali, na bado ipo pale hospitali ya Kipatimu, hospitali ya Kipatimu ambayo inahudumia watu. Of course wengi nao wahudumia sio Wakatoliki, lakini kama kawaida inahudumia watu wote, inahudumia watu wote. Na hospitali ya tatu ni hospitali ya Nyangao, yaani inajulikana sana, ambayo ilianza kama zahanati mwaka 1947 na hasa Sister Tekla Schneckbeck akaipanua na kuifanya hospitali mwaka 1959 ikiwa na vitanda 80, na kufikia mwaka 1993 ilishafika vitanda 193. Nadhani sasa ndio hospitali kubwa kuliko zote pale. Hospitali hii inatoa huduma nyingi. Kwa mfano mwaka 1992 iliwahudumia kwa wastani wagonjwa 804 kila siku. Ni kama Bugando, eh?
I see.
Wagonjwa 804 kila siku. Hiyo naitoa kwenye maktaba rasmi, sio kwamba ni maneno nasema, nimeitoa kwenye maktaba rasmi walioandika katika historia yao. Bahati nzuri Baba Bruno Ngonyani alinipa kitabu cha historia ya Lindi, hivyo nilikuwa na mahali pazuri pa kuchota hizi habari nzuri sana ambazo zipo. Unajua majimbo mengine yanasaidia sana, yamejaribu kuandika vitabu hasa walipokuwa na adhimisha jubilei ya jimbo walikuwa wanaandika vitabu, na Lindi imeandika kitabu chake, na Askofu Bruno Ngonyani namshukuru sana, alinipatia nakala akasema, hapa ukifika pale usikose mambo ya kusema.
Ndio.
Kwa kweli na ndio nimekitumia kuweza kupata mambo mengi sana juu ya Lindi. Ingawa nimepata na mengine nilikuwa na nimepata kuyapata mahali pengine, kuna mengine yasema ambayo hayamo mule, lakini data hizi nzuri nimezitoa katika kitabu hicho cha historia ya kanisa la Lindi.
Naam.
Hivyo napenda kushukuru
Kwa mwaka huu 1992 ilikuwa inahudumia wastani wa wagonjwa 804 kila siku, na kwa sasa hivi mwaka huu 2020 tukielekea 21 inahudumu wagonjwa wangapi au ipo katika hadhi gani kwa jimbo Katoliki la Lindi?
kila siku. Iko katika hadhi kubwa sana hospitali ya Nyangao. Nadhani ndio ukitoka kwa Ndanda katika sehemu ya kusini, nadhani sehemu hospitali ya kanisa kubwa kuliko zote ni Nyangao. Huenda sio kanisa tu, huenda kabisa katika hospitali zote kule, kwa sababu nadhani sidhani kama serikali imeshajenga hospitali kubwa kubwa sana. Imejenga mahali pengine pengine kama Mbeya kuna moja na nyingine Peramiho iko moja kubwa, lakini nyingine ya kanisa.
Ndio.
Unakuta kwa kweli katika sehemu ya Kibenediktini ya kusini kote unakuta na hiyo hospitali kubwa zote karibu zote ni za kanisa, kubwa ni za kanisa. Zile za serikali ni chache sana na ndogo, ni chache sana na ndogo, lakini kubwa sana unazozijua ni zile za kanisa.
Na unazikuta katika sehemu muhimu sana, na zimekuwa na madaktari shupavu sana, madaktari shupavu sana ambao wamefanya kazi katika hospitali hizo.
Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini. Karibu msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Karibu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristu nyumbani mwako. Kama ndio kwanza unajiunga nasi kwa muda huu, hii ni Historia ya Kanisa. Tunaendelea kupata simulizi ya majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Tunalifahamu Jimbo Katoliki la Lindi na tumekwisha kufahamu sehemu mbalimbali za huduma za afya ikiwemo masuala ya elimu, afya pamoja na mengineyo, na tumefahamu uinjilishaji wa jimbo la Lindi ulivyokuwa tangu pale tulipokianza kipindi hiki. Kisha tumeanza kufahamu na seminari ya Namumpa. Kwa sasa msikilizaji, tupate mapumziko mafupi. Karibu sana msikilizaji, uandike ujumbe wako kupitia 0786 34 5393, bila kusahau kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu na ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Maria Tanzania.
Pilika pilika za malimwengu na ukorofi mkubwa vimekuchwa vimeonwa vikatupwa kule.
Karibu tena msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Mara baada ya mapumziko hayo, kwa sasa tunaendelea na kipindi cha historia ya kanisa. Ni kipindi ambacho tunapata simulizi ya majimbo mbalimbali ya kanisa Katoliki nchini Tanzania. Mara baada ya mapumziko hayo, una nafasi pia ya kuendelea kutuandikia ujumbe wako kupitia 0786 34 5393. Jimbo Katoliki la Lindi ndivyo ambavyo tunaelekea kulitamatisha kwa kipindi cha historia ya kanisa nchini Tanzania. Karibu baba, tuendelee kuifahamu hierarkia ya Jimbo Katoliki la Lindi.
Hierarkia au uongozi wa Jimbo Katoliki la Lindi, tukianzia kabisa mwanzo kabisa, tunajua kwamba iliinjilishwa kutoka Wabenediktini walipokuja kufika wa kwanza pale, walikuwa bado chini ya Dar es Salaam, ikiwa unyampara wa Zanzibari ya Kusini, unyampara ya Zanzibari ya Kusini ambayo ilikuwa imekatwa kutoka katika kwa shirika la Roho Mtakatifu wakawapewa Wabenediktini, na ilibaki katika vikariati ya Zanzibari ya Kusini mpaka kuanzia mwaka 1887 mpaka mwaka 1913.
Na mwaka 1913 ndipo uliundwa Unyampara na baadaye Abasia Nullius ya Lindi. Niliyokuwa nakwambia ile Lindi ya mwanzo ile ambayo ilianza mwaka 1913 mpaka mwaka 1931.
Ndio.
Ilikuwa Abasia Nullius ya Lindi ambayo ilishika kusini yote kuanzia sehemu za Songea mpaka sehemu za Mtwara na Lindi. Na mwaka 1931 ndipo walitenganisha. Hapo Lindi yetu ikaja chini ya Abasia Nullius ya Ndanda. Abasia Nullius ya Ndanda toka mwaka 1931 mpaka mwaka 1986. Baadaye ikawa chini ya jimbo la Nachingwea, kisehemu kingine kikawa chini ya jimbo la Nachingwea mwaka 1972 mpaka mwaka 1986. Hivyo mwaka 1986 ndio kaundwa jimbo la Lindi. Sasa hapo ndio tunaanzia hirakia ya Lindi. Lindi. Lakini kabla hatujaanza nimeona nikwambie wametoka wapi? Wametoka wapi? Tarehe 17 Oktoba mwaka 1986 jimbo la Nachingwea lilifutwa, nimerudia tena, nimesema mara kadhaa, na badala yake yakaundwa majimbo mawili, jimbo la Tunduru Masasi na jimbo la Lindi. Jimbo la Mtwara lilimegwa tena, likabakia na wilaya ya Mtwara mjini na vijijini, wilaya ya Newala na sehemu ndogo mashariki mwa wilaya ya Masasi. Tunduru, jimbo la Tunduru Masasi likashika sehemu yote ya wilaya ya Tunduru na sehemu iliyobaki ya wilaya ya Masasi. Jimbo la Lindi likachukua mkoa mzima wa Lindi. Hivyo jimbo la Lindi na mkoa wa Lindi vikawa vitu sawa. Na Askofu Maulus Libaba ambaye alikuwa askofu wa Mtwara akateuliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili jipya sasa, jimbo la Lindi. Wakati huo akiendelea kuwa msimamizi wa jimbo la Mtwara mpaka alipopata yule aliyekuja kuchukua nafasi yake, Askofu Gabriel Mole, tulivyoona kule nyuma. Bahati mbaya, tarehe 3 Machi mwaka 1988 Askofu Libaba alifariki. Na baada ya kufariki, kwa sababu hakuna aliyekuwa ametegemea atafariki mapema, hivyo hakuwepo na askofu tayari pale wa kushika nafasi yake. Katika kipindi cha mpito, Padre Makarius Nambunga aliongoza jimbo. Padre Makarius Nambunga aliongoza jimbo toka 88 mpaka 90, ambayo ni muda mrefu wa kutosha. Ni muda mrefu wa kutosha.
Aliongoza jimbo akiwa ni msimamizi wa kitume.
Akiwa ni msimamizi wa jimbo. Akiwa ni msimamizi wa jimbo. Msimamizi wa kitume anatoka Roma. Ndio sana wa kitume. Ukisema kitume maana yake apostolic. Kitume hapo inakuwa Roma. Lakini ukiwa ni wa nyumbani nyumbani tu, hapo unakuwa msimamizi wa jimbo.
Msimamizi wa jimbo.
Hapo unakuwa msimamizi wa jimbo. Na tarehe 6 Oktoba mwaka 1990 Askofu Bruno Ngonyani aliteuliwa kuliongoza jimbo la Lindi. Askofu Ngonyani alipewa daraja la uaskofu tarehe 6 Januari mwaka 1991 na Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Na kazile kwa kipindi fulani Yohana Paulo wa Pili alianza kuwapa karibu maaskofu wote aliwateua. Alikuwa anawateua kabla ya mwisho wa mwaka na anawapa uaskofu tarehe 6. 6 Januari alikuwa anatoa uaskofu. Ndizo unakuta maaskofu wengi wa Tanzania wa kipindi hicho kama Kardinali Pengo, kama Askofu Balina, Askofu Ngonyani, Askofu Emmanuel Mapunda, Askofu Norbert Mtega, but wote hao walipewa na Baba Mtakatifu.
Sikukuu ya tokeo la Bwana Epifania.
Epifania, siku ya Epifania alikuwa anatoa. Alafu baadaye ikaisha. Sasa tuongee juu ya askofu hapa ni tena hapo alipopewa uaskofu ndipo nilikuwa nimeteuliwa kuwa katibu mkuu hapo
Mwaka huo 1991.
91 Januari. Nakumbuka ndiye askofu wa kwanza niliyempokea airport. Nilikwenda uwanjani kumpokea kama katibu mkuu na nikamleta pale baraza la maaskofu. Tulikuwa tumetayarisha chai kizito kizito. Akaja na ndugu zake wa kutoka kule wakati ya Wangoni kule pamoja na wengine waliotoka Lindi kuja kumpokea. Basi tukawapa chai pale kizito kizito kabla hawajapiga safari ya kuja wapi?
Ya kuja Lindi.
Wakasema kijana anafanya kazi huyo, ndo mpya mpya huyo.
Ndio hapo wakaniona mimi, ndio hao maaskofu wakaja kuninyanyua hapo. Ndio, lakini wakanifanyia nikakaa mno pale miaka 10, sio mchezo pale, miaka 10 kasoro miezi kidogo, sio mchezo.
Naam. Mm.
Askofu Ngonyani alizaliwa tarehe 8 Agosti mwaka 1945 Mangura, Songea. Anafikia miaka mingapi sasa? Miaka 75 eh? Nafika fika.
Mm.
Alisomea seminari ndogo ya Kigonsera, halafu baadaye akaenda Likonde na baadaye akaenda Itaga.
Ndio.
Kwa falsafa na teolojia alisomea seminari kuu ya Peramiho. Najua watu wa Songea watu walikuwa wanasomea kule Peramiho.
Mm.
Akapata upadre tarehe 8 Novemba mwaka 1974, na baada ya utume parokiani Peramiho alitumwa Roma katika chuo kikuu cha Urbaniana alipopata shahada juu ya kazi ya kimisionari. Akiwa anafanya kazi kama katibu wa askofu, na wakati ule alikuwa mwalimu katika seminari ya Peramiho na paroko wa kanisa kuu la Songea. Alikuwa na kazi Alikuwa na kazi.
Ndio.
Yaani wakati ule wakati anapewa askofu alikuwa ni katibu wa askofu, anafundisha seminari ya Peramiho mambo ya kimisionari inaita missiology. Alafu wakati ule ule akisimamia kanisa kuu la Songea. Ndipo akateuliwa kuwa askofu wa jimbo la Lindi. Alipewa uaskofu tarehe 6 Januari mwaka 1991 na kusimikwa jimboni Lindi tarehe 6 Februari mwaka 1991. Na hasa katika baraza la maaskofu kwa muda mrefu amesimamia tume ya Umoja wa Kristo, tunaita ecumenism. Amesimamia hiyo tume ambayo ni ya maongeano au mazungumzano kati ya Wakristo, yaani hasa ushirikiano kati ya baraza la maaskofu na CCT na CCT ambayo ni umoja wa madhehebu mbalimbali ya Waprotestanti.
Mm.
Sasa tukishamaliza juu ya uongozi sasa, na ndiye bado yuko sasa hivi na sasa bado ndiye askofu wa Lindi, lakini miaka miwili mitatu hivi sijui mingapi, naona kwamba amefika karibu ukingoni.
Walindi.
Na watawa wanawake kule Lindi. Jimbo la Lindi halina shirika la jimbo, bali linashirikiana na Mtwara kupata huduma ya shirika la masista wa Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Kristo, ambalo ni shirika la jimbo la Mtwara. Hivyo inapata huduma nyingi kutoka huko. Na mwaka 1972 shirika lilianza kutafuta sehemu yenye ardhi kubwa kwa ajili ya kujenga nyumba ya malezi. Na baada ya kuhangaika sana, wanatoa sikutaka kueleza walitoka hapo wakaenda hapo wakatoka, wameeleza vizuri sana walivyohangaika sana. Baada ya kuhangaika sana na hata wakatapeliwa, wakati fulani walichukua sehemu moja wakadhani wamepata, kumbe aliyewapa aliwatapeli tu, sio sehemu yake. Lakini basi tu. Mwaka 1978 huko jimbo la sasa la Lindi katika parokia ya Mtua waliuziwa kwa bei nafuu shamba kubwa la ekari 7,500 na lenye maji ya kutosha na ndugu Rashid Vesri. Huko panaitwa Mnangawanga, Mangawanga, si ndio?
Mm.
Na baadaye walipageuza jina na kupaita Narunyu, kwa sababu ile Mangawanga ni ndefu kidogo.
Mm.
Hivyo tunapoongea pale tunasema Narunyu, hiyo ni rahisi zaidi. Sasa panaitwa Narunyu. Na bahati nzuri katika shamba hili la Mkonge palikuwepo tayari manyumba ya wafanyakazi. Hivyo walipofika hawakupaswa kujenga manyumba yote, walikuta manyumba ya wafanyakazi. Na kwa msaada wa Abati Siegfried wa Ndanda aliyemtuma Bruda Leonard, nyumba hizo zilikarabatiwa na nyumba ya malezi ikahamiwa pale kutoka Ndanda tarehe 22 Novemba mwaka 1979 na kuwaleta. Wakati ule walikuwa na manovisi 25 waliokuwa katika malezi pamoja na walezi wao, ndio wakaja kuanza pale Narunyu Novisiati yao. Hivyo novisiati ya masista wa Ndanda iko wapi? Iko Lindi. Kama tulivyo na novisiati ya masista wa Mahenge iko wapi?
Ndio.
Iko Ifakara. Iko Ifakara. Hivyo nakuta wanakuwa masista wenye mguu mmoja kule na mguu mwingine pale.
Baba Askofu, samahani lakini kwa kuuliza hapo, umesema waliponunua, walipohangaika sana na hata kutapeliwa, ilikuwaje wakatapeliwa?
Sasa singine mambo ya kutapeliwa hayo. Walidanganywa danganywa, unajua kina mama wakadanganywa, wanaamini. Mtu akaja kusema shamba kubwa hapa zuri nini nini nini, kumbe hamna. Ukiwaona waulize.
Basi tuliache hiyo tuendelee.
Lakini wameandika vizuri katika historia yao.
Ndio.
Wameandika vizuri katika historia yao kwamba
Kwa hiyo na katika historia yao nayo wameweka walitapeliwa.
waliweka walitapeliwa. Iliandikwa na padri lakini haikuandikwa na masista. Unadhani wao wasingeandika, ndio sababu siwezi kuiongea sana.
Sawa.
Iliandikwa na padre na kwa sababu ndiye alikuja kuwakomboa hivyo. Anasema walitapeliwa bwana.
Basi na sisi tuiache hiyo, tuifunike funike.
Tuifunike funike hivyo. Lakini kwamba tujue kwamba walitapeliwa kwa sababu ya kuamini watu na kudhania watu watawasaidia sana.
Ndio.
Na pale Narunyu polepole majengo mengine yalijengwa na sasa wanaweza kujitegemea kwa kilimo cha chakula, hasa mpunga. Inatoa mpunga mzuri sana, mahindi, mihogo na shamba kubwa la mboga mboga, licha ya kuwa na mifugo ya ng'ombe ambako wanapata vile vile umeme wa samadi katika nyumba zao, wanatumia umeme wa samadi. Hivyo unaona kwamba kwa kweli pale wamejikita vizuri sana na wamepata mahali pazuri sana, na tunashukuru sana shirika la Wabenediktini wa Ndanda ambao wamewasaidia sana katika hilo. Wamewasaidia sana katika hilo. Na wana viwanda vidogo vidogo vya kukamua mafuta ya kupika, kutengeneza sabuni, wanatengeneza hata na vigae na hata wanatengeneza na sukari. Yaani pale imekuwa viwanda kabisa pale.
Ndio.
Ningependa kupatembelea. Niliposoma pale nikasema nikwenda kutembelea pale kwa sababu inaonekana ni kama wamekuwa Benediktini sawa sawa. Yaani wamepafanya kabisa center, eh? Wanasema tumia center. Wamefanya center. Yaani kituo kikubwa. Na kwa sababu walikuwa na sehemu kubwa, waliona kwamba sehemu wana ekari 7,000 na kitu ni nyingi, eh?
Nyingi sana.
Ekari 7 na kitu. Hivi wakaona kwamba yote hawawezi kuitumia. Na hawakutaka kuwa wanani wa kupenda kuchukua wao tu.
Wa binafsi.
Hawakutaka kuwa binafsi. Hawakutaka kuwa binafsi. Hivyo wakawasaidia wananchi wanaowazunguka na wakawagawia eka 5,000. Naona hapo kati ya zile 7,500 wakawagawia eka 5,000. Maanake wakabaki na eka 2,000 na kitu.
Ndio.
2,000 na kitu. 5,125 kati ya zile 5,500, 7,500. Hivyo walizokuwa wamenunua, walikuwa wamenunua, lakini wakawagawia bure.
Ndio. Bure.
Lakini wenyewe walikuwa wanunua kwa bei che. Walikuwa wamenunua kwa bei che. Yule Rashid ingawa ni Muislamu, lakini alifurahi sana, akasema nikiwauzia hapa wakiwa wanakaa hapa wanasali, na mimi vile vile nitapata fanaka, na mimi nitapata baraka kabisa.
Unapata baraka.
Alafu vile vile wana na trakta ambazo wanawasaidia wanakijiji kulima. Unaona, sio tu waliwapa ardhi, lakini wakawapa na nyenzo ya kuwaendeleza. Hawakutaka kuendelea peke yao. Hivyo waliponunua trakta wakawa wanawapa vile wanakijiji, wanafanya nini? Inawasaidia kulima. Bila shaka wanachangia petroli kidogo. Na vile wana mashine ya kukoboa na kusaga unga. Hivi wananchi hawapaswi kusumbuka kwenda mahali mbali. Wanaweza kukoboa na kusaga unga kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watu wanaowazunguka. Wanacho kituo cha kuwalelea watoto yatima na shule ya maarifa ya nyumbani ambapo wanafundisha hasa mambo ya ushonaji na mambo ya malezi ya nyumbani, malezi ya watoto na vitu kama hivyo. Hivi kwa kweli Narunyu imekuwa kweli kama monasteri za zamani za Ulaya ambazo ulikuta zina kila kitu. Zina kila kitu. Ila hii imefanywa na nini? Sio akina baba bali na akina mama.
Mama.
Bila shaka kuna akina baba wanaofanya zile kazi nzito nzito.
Ndio.
Lakini hawa wanakuwa wanaajiriwa au wanaajiriwa tu. Wanaajiriwa. Hivyo kwa kweli hapo ingawa hawana shirika lao, lakini shirika hili kidogo ni kama nusu la kwao, kwa sababu wanalelewa huko huko, na ukilelewa huko huko bila shaka hata ukienda kuomba masista wa kusaidia ni rahisi, kwa sababu wanamaliza kulelewa pale, wanaiva, unachukua na wewe jimboni kabla hawajaenda kwao wapi kule Mtwara. Hawa ndio masista wa Ndanda ambao wana nyumba ya malezi huko Lindi. Na sasa jimbo la Lindi kwa ujumla wake, mwaka 2020 nilipopata Mahesabu yake.
Ndio.
Jimbo la Lindi lina eneo la kilomita mraba 67,000 ambayo sio ndogo, na lina wakazi 821,500.
Ndio.
Hivyo wakazi hawako kama wamebanana banana, wametapaka tapaka kiasi, kwa sababu eneo ni kubwa lakini watu ni wachache.
Naam.
Na kati yao Wakatoliki ni 132,000 tu, ambao ni asilimia 16, lakini ambayo ukilinganisha ni afadhali kuliko wengine, kwa sababu tumeona Mtwara ni asilimia 9 na Tunduru Masasi lakini asilimia 9, hivyo wenyewe wanafika wala asilimia 16, ikijulikana kwamba Lindi wengi hasa ni Waislamu, wengi ni Waislamu. Na wahudumiwa na mapadi wa jimbo 40, wana mapadi wa jimbo 40, yani wazawa, na mpadi mtawa mmoja. Watawa wanawake wako 73 ambao ni hasa ni masita wa Benediktini wa Bikira Maria msaada wa Wakristu ambao ni 56. Wa Benediktini wazungu wako Watutsi au Waafrika, lakini tuwaite wazungu kwa sababu hata Waafrika wameingia katika shirika la nani? La wazungu watano. Shirika la Moyo Safi wa Maria 9 ambao ni wale tuliowasema pale katika wakati tunaongelea juu ya Tunduru Masasi, na masista wa Konsolata watatu. Jimbo lina makatekista 225 wanaosaidia katika utume pale jimboni. Kwa upande wa elimu, wanazo shule za chekechea 27, shule ya sekondari hadi kidato cha 4 moja na moja hadi kidato cha 6, chuo cha uuguzi na ukunga kimoja kile cha Nyangao, na katika afya wanazo hospitali 3, kituo cha afya kimoja na zahanati moja, na kuna vyuo vya makatekista viwili, na vile vile wanalo gazeti la jimbo ambalo linatangaza mambo ya jimbo. Hivyo naona kweli kwamba wamejiendeleza na wamefanya kazi kubwa.
Na hili gazeti la jimbo linaitwaje humu jimbo Katoliki la Lindi?
Kwa kweli pale sikulipata jina, nimejaribu kutafuta sijalipata. Wamesema gazeti la jimbo, basi nami kaita gazeti la jimbo. Nadhani lakini magazeti yale yanaita newsletter, sio magazeti yale makubwa kama Kiongozi au kama Tumaini Letu au kama Rumuli.
Ndio. Tumaini Letu.
Ingawa Rumuli na yenyewe kidogo inasuasua. Ni gani magazeti yale ambayo ni ya chapa kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tu.
Shukrani sana Baba Askofu, na hapa ndio tunakuwa tumetamatisha bila shaka historia ya kanisa kwa jimbo la Lindi, na tunakuwa tumetamatisha kuangazia historia ya kanisa nchini Tanzania.
Hapa ndio tunatamatisha, na tujue kwamba wale walio tulioanza nao tumeanzia Zanzibar mwaka 1860 pale walipofika wakitoka katika visiwa vya Mauritius. Na pale Zanzibar tukaona walivyotoka Zanzibar mwaka 1868 wakaleta makao yao pale Bagamoyo. Na kutoka Bagamoyo ilikuwa ni shirika la mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu. Na tukaona wa shirika la mapadre wa Roho Mtakatifu kuanzia Bagamoyo walivyoingia Morogoro nzima pale, wakatoka Morogoro wakaenda mpaka pale mlima Kilimanjaro. Waliruka Mwaka 1890 walikuwa wameshafika mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Na kutoka hapo wakaja tena Tanga, wakaja Arusha, wakaja Same, wakaja yani majimbo mengine yote hayo mpaka sehemu ya Mbulu.
Naam.
Mpaka sehemu ya Mbulu na sehemu ya Songe ya Dodoma, lakini ambayo sasa iko katika sehemu ya jimbo la Kondoa, jimbo la Kondoa. Hao walikuwa ni shirika la Roho Mtakatifu ambao hiyo sehemu yote majimbo yote moja baada ya lingine tumeyaongelea, na nimeahidi kwamba nitarudia hasa jimbo la Moshi, na ikipatikana lazima labda na jimbo lingine moja au mbili, lakini kwa sababu tulipoyaongelea tulikuwa hatujaungana na Radio Maria. Na tukatoka hapo tukaja kwenye shirika la Misionari wa Afrika ambao wao walianzia Tabora.
Ndio.
Sehemu moja ikapanda kaskazini kwenda Mwanza, ikashuka ikavuka ikaenda Uganda. Lakini iliyokwenda Mwanza ikajikita pale Bukumbi. Na pale Bukumbi ndio ikainjilisha. Alafu wengine wakatoka Uganda wakateremka moja kwa moja kuja kule Bukoba, wakaenda Kayanga pamoja na Rulenge Ngara. Na hao wa Bukumbi ndio wakaenda mpaka visiwani Ukerewe, wakaenda mpaka Musoma, ndio Bunda hiyo. Alafu wakaenda mpaka Geita, hao ndio hasa Kome pale ambapo walianza kwa mapema sana. Hiyo ni wamisionari wa Afrika.
Naam.
Alafu tukaona vile vile kikundi kingine kikaenda Kigoma kule wakauawa wengine kule Ujiji. Hapo ndio wakateremka wakaenda Sumbawanga, ndio wakaenda Karema, ndio wakaweka kituo cha kudumu ambayo Karema sasa iko katika jimbo la Mpanda. Na lakini wengine wakatoka hapo wakashuka wakaenda sehemu za Sumbawanga kule, ndio wakaanza kuinjilisha mpaka Sumbawanga, wakaenda mpaka Mbeya. Wakaenda mpaka Mbeya, wakainjilisha sehemu yote, na kikundi kingine kikaja pale Tabora, hasa Ushirombo, na Ushirombo pale wakatia makao yao makuu, na wakaenda wengine mpaka Ndala. Hivyo ndio Unyanyembe yote yapo ikainjilishwa. Hivyo tukaona kwamba kwa kweli hao ni shirika la mamisionari wa Afrika walioinjilisha sehemu yote hiyo wakainjilisha. Na kikundi la tatu ndio tumemaliza nalo la sasa ni ile la Wabenediktini ambao walikuwa ni Wajerumani karibu wote, na hao walianzia Dar es Salaam mwaka 1887, wakati wa misionari wa Afrika walikuja 1878.
Ndio.
Hao walikuja mwaka 87, karibu miaka 10 10 wanafuatana. Hao wakaanzia Dar es Salaam. Kwa kweli walianzia Pugu, lakini Pugu wakapata maafa, wakavamiwa, wakauawa. Hapo ndio baadaye waliporudi mara ya pili wakakiita Dar es Salaam, na kutoka Dar es Salaam ndio wakaenda mpaka Bihawana kule Dodoma, wakashuka mpaka wakaja kule Tosamaganga kule Iringa, wakaenda mpaka Peramiho. Tena miaka 1895 na 8 wako Peramiho kule. Kutoka Peramiho wengine wakaenda mpaka Nyangao tulivyoona kule kusini, sehemu ya ambayo sasa ni Lindi. Wengine wakaenda mpaka Likonde, wapi wapi, sehemu ya kusini yote wakaishika. Lakini vita vikuu vya kwanza wakafukuzwa. Waliporudi sehemu za kaskazini zikachukuliwa na watu wengine. Dar es Salaam ikaenda kwa Wakapchini, Iringa ikaenda kwa Konsolata, baadaye Dodoma ikaenda kwa Pasionisti, wenyewe wakabaki na ile sehemu ya kusini ambayo wameishika, ila baadaye Nachingwea ambayo sasa ndio Tunduma sasa ikaja ikapewa Wasalvatoriani. Hivyo namna hiyo hata na Mwanza tukaona baadaye ile Shinyanga na Musoma zikapewa Wamerino wakaichukua kule. Baadaye wakaja Warosminian wakachukua Tanga, wakachukua sehemu ya Tanga. Baadaye wakaja Waparotini wakachukua Mbulu. Hivyo hivyo wakaenda kila mara wanaongezeka mashirika mbalimbali yanakuja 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 ambayo yalikuwa yanachukua majimbo mbalimbali. Sehemu ya wamisionari wa Afrika hawakuja wengi mamisionari. Ukitoa sehemu ile ya Mbulu, mahali pengine hawakuja wengi. Hivyo kwa namna hiyo napenda kuwashukuru nyote ambao tumepitia pamoja katika historia hii ya Tanzania. Natumaini mmeelewa vizuri, na naahidi katika kipindi kisicho kirefu haya historia yote hii nitaiweka pamoja ili tuweze kutoa kitabu, ili tuweze kujua wale tuliokuwa naiongelea tuweze kuyapata na kuweza kuyasoma kwa pamoja. Nawashukuru vile vile Radio Maria ya Sauti ya Kristo nyumbani kwako pamoja na Radio Mbiu Sauti ya Faraja ambazo zimekuwa zikirusha mambo haya. Nashukuru vile vile na gazeti la Tumaini Letu ambalo lilikuwa ikiyatoa katika maandishi katika gazeti lao, na wataendelea kutoa mpaka tufike na nyinyi wafike wapi, na nyinyi wafike Lindi. Hivyo tuko pamoja na nitaendelea kuwa hewani kwa maswali, na labda baadaye tutakuja kuanza na sehemu nyingine ya historia, kwa sababu bado tuna historia ya ulimwengu ambayo hatujafanya, na yenyewe nadhani itabidi wakati fulani nayo tuianze, tujue ulimwengu kuanzia Yerusalemu mpaka kabla mpaka waje kufika Lindi walianzaanzaje na walikuja kujaje. Nawatakia kila la heri.
Shukrani sana Baba Askofu kwa kuwa umetushukuru Radio Maria na Radio Mbiu, na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Radio Mbiu na niaba ya Radio Maria Tanzania pia kukushukuru wewe kwa muda wako wa kujitoa zaidi kuandaa hii historia na kuja kutumegea sisi wa Tanzania na wale wote wanaoisikiliza nje ya Tanzania kupitia vyombo hivi vya uinjilishaji. Shukrani sana Baba.
Asante sana kwa shukrani.
Asante msikilizaji, bila shaka mara baada ya kipindi hiki tutaanza kuendelea na Jimbo Katoliki la Moshi kama ulivyomwahidi msikilizaji.
Huenda tutaongelea kidogo juu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Ndio.
Walau tufahamu askofu wanashirikiana kwa pamoja namna gani na wana taasisi gani wanazoziendesha. Alafu baada ya hapo tuende katika Jimbo Katoliki la Moshi.
Asante sana Baba Askofu Method Kilaini. Asante sana msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania kwa muda wako Kwa kufuatilia kipindi hiki cha historia ya kanisa. Pia nimshukuru sana mtangulizi wangu Agata Kisimba tangu pale alipoanza kwa historia ya kanisa kwa majimbo mbalimbali, na mimi nilipoendeleza mpaka sasa tunapotamatisha kwa majimbo haya nchini Tanzania. Shukrani za pekee ziende kwake Baba Askofu Method Kilaini. Usisite msikilizaji kuandika ujumbe wako kupitia 0786345393 na kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu na Facebook kwa jina la Radio Maria Tanzania. Baba Askofu, kama ambavyo tulianza kwa sala, karibu tutamatishe kwa sala.
Kabla sijaanza sala, napenda kuahidi kwamba kabla hatujaanza vipindi vingine tutahakikisha tunajibu maswali yote ambayo yametumwa kwetu. Tunayajibu na kuyamaliza ili kusudi kabla hatujaanza vipindi vingine. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa hii historia nzuri ya uinjilishaji hapa Tanzania. Tunawakumbuka wamisionari wengi sana ambao wametoa maisha yao, wengine wakafa shauri ya magonjwa, wengine hata wakauawa, lakini wengine waliendelea kuja mpaka na sisi tukaweza kushika kanisa letu la Tanzania. Sisi wazalendo tukaweza kuliongoza ili kanisa letu la Tanzania. Lakini ni hao waliotuingiza katika hali hiyo, waliotuelimisha na kutupa habari njema ambayo umetuletea. Tunaomba wale ambao wamesha kwenda mbele ya haki wapokee huko kwako mbinguni, na wale ambao bado wako hai waendelee na wenyewe kushirikiana nasi katika uinjilishaji. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante sana Baba Askofu, nikutakie utume mwema.
Asante sana ndugu Patrick Tibanga.
Shukrani msikilizaji, kwa niaba yake Askofu Method Kilaini, mimi langu jina ni Patrick Pascal Tibanga. Uwe na wakati mwema, asante na kwa heri.